أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حياكم وبياكم وجنة فردوس مثواكم أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله في عون العبد ما كانت العبد في عون أخيه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. ومن لا يشكر الناس لا يشكر الله، ومن لا يشكر قليلا لا يشكر كثيرا. Ndugu zangu wapenzi watizamaji, inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wanaomcha na wanaomuogopa, walladhina hum muhsinun, lakini pia yuko pamoja na watu wema, waja wema wenye kutenda kheri, kwa sababu wameamrisha wataawanu ala albirri wattaqwa, watu wasaidiane katika mambo mema na mambo ya kiucha Mungu. Wala tataawanu ala alithmi waludwan, watu wasisaidiane katika madhambi na uadui. Lakini Mtume rehma na amani ziwe juu yake pia akasema kwamba hakika yeye Allah yupo katika kumsaidia mja midamu mja yuko tayari kusimama na ndugu yake katika dhurufu za kidunia. Na mwenye kusaidiwa lazima awe na culture na tabia ya kushukuru, kwa sababu man la yashkuru nnas la yashkuru Allah. Asomshukuru mtu ambaye anamuona mubasharatan ni vigumu kuto kumshukuru Allah ambaye hamuoni. Lakini pia waman la yashkuru qalilan la yashkuru kathira, asoshukuru kidogo alichopewa hata kingi akipewa hawezi kushukuru. Kwa hiyo leo nimekuja kwa njia ya tofauti, tumekuja kushukuru. Mimi namshukuria ndugu yangu Haidar na yeye atatoa shukrani yake, kwa sababu tumetoa kipindi wallahi hata wiki haijaisha, kwa hisani na mapenzi yenu mengi, watenda kheri, kwa sababu watafuta kheri hawachoki. Makta hii namuomba Mungu aifanye iwe fupi tu. Sheikh Haidar alikuwa na eneo lake ambalo ni finyu, lakini kuna kipande aongeze. Kwa kweli ilikuwa ni milioni 1 tu anadaiwa, lakini ilimtoa jasho na mambo yake angekuwa mabaya. Siku alokuja nami na mambo mengi kiasi ambacho ile kadhia ilikuwa ni kubwa. Mimi nashukuru ile kadhia sikuibeba jumla jumla, tumesaidiana nanyi. Mimi nashukuru kwa njia hiyo. So ningeweza kuibeba, lakini na mimi nilikuwa na mazito. Na sisi siku zote tunamwomba Allah, wala tuhammilna, wala usitubebeshe yale ambayo hatuyawezi. So la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Kwa kweli ndugu zangu wa Kiislamu, watu wengi wamepata hisia ya huzuni na lile jambo ni la kweli. Kusoma kwa Haidar shawahi kufika, shawahi kunionyesha eneo lake. Wallahi namshukuru Allah, lile jambo tunataka kusema mpaka sasa limekuwa na sura ya kuisha. Halijalipiwa, lakini kile kiasi kimepatikana, kiasi ambacho ni kuomba taufiki kifike kwa walengwa, kisidondoke wala isiwe tatizo lolote. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 6 mwezi Machi. Huu mwezi wa tatu huu, jana usiku nilizungumza na Sheikh Haidar, Nikamwambia ndugu yangu, hawa watu wape tamaa hiyo sehemu, wasije akawa wamepata muhisani mwingine, waambie ile amana ishapatikana. Nilimuuliza yeye, asema walomtumia tumia ishafika kama 500,000. Si ndio hivyo Sheikh Haidar?
Kwa hivyo na
Alikuwa jana akiniambia ilishafika 500,000, lakini kupitia online Masjid Mtoro online aliposti vipindi kule. Kuna muhisani mwingine kutoka USA alihitaji full name ya huyu bwana ili amtumie pesa, kama ni kwa All Limit au Western Union au M-Pesa au MoneyGram. Na alipigiwa huyu bwana hakupatikana, walitumia mimi makameramani, nikaunganisha, nikawatumia namba zao akawapigia. Nafikiri pengine ni katika waliotekeleza. Alhamdulillah. Walitoa kiasi gani wale?
112,000.
Mtu huyo ametoa 112,000. Kama atasikia video hii aliotafuta jina la Haidar kwa ukamilifu, pesa hiyo huyu bwana ameipata. Lakini pia kwa upande mwingine, wengine wamepitia kwangu. Wa mwanzo ni mteja wangu ambaye yupo nchi ya USA ninavyofahamu mimi, na kama ni Canada basi atanisamehe. Ni mama yangu mpenzi ambaye inshallah makta hii klipu hii nitamrushia. Mama wangu huyu alikuja hapa kwangu akahitaji dua, nikamshughulikia, akarudi zake nchini mwake. Kwa kweli jambo hili lilimuathiri na kwa sababu ananiamini mimi, alituma dala 200 USA. Kama atakuwa ni Canada basi ni Canadian. Alituma dala 200. Alituma dola 200, $200, ambazo kwetu ni sawasawa na 400,000, miata alfu wa arba, miata alfu shinan, 400,000 za Kitanzania. Lakini pia kuna ndugu yangu leo nimeijibu mimi meseji yangu, lakini vijana wangu waliijibu tokea majuzi. Huyu nafikiri yuko USA kama sijakosea. Huyu alituma dala 50 ambao huku kwetu inakwenda laki na chenchi zake. Lakini pia nchi yetu jirani Kenya hawajabaki nyuma. Kuna mtu kama nitakuwa nimemzidishia hesabu basi inshallah atanisamehe, na kama nitaiongeza kumpa Sheikh Haidar hakuna hasara. Huyu alituma kama 2500 ambayo hizi ni wastani wa shilingi 50,000 kwetu, japo kwa siku hizi za usoni haifiki 50, rate imeshuka, ila Kenya imeshuka kidogo. Kwa hiyo kupitia kiwango hicho nafikiri ikiwa Sheikh Haidar ana 500,000, basi huku kwangu kiuhakika 500,000 tena na ziada itapatikana. Lile jambo lile ndugu yetu lilokuwa likimlaza macho limekwisha. Lile jambo lilokuwa likimlaza macho Sheikh Haidar limekwisha. Kwa upande wangu nakushukuruni kwa kumsaidia, lakini upande wa pili nakushukuruni kwamba bado mnaendelea kuniamini, na namuomba Mwenyezi Mungu anijalie niitwe aminu umma, mwaminifu wa umma, nasi nifitinishe, na kupitia hili najua mimi ataniongezea riziki kwa sababu ya uaminifu. Narudia tena hili inshallah limekwisha, lakini nina imani pengine watatuma watu wengine nyuma baada ya hili. Sababu mambo ya video, mtu video ishapita siku nyingi anaiona leo, basi hakuna uharamu. Ikitumwa bado atakabidhiwa huyu bwana, kwa sababu bado anahitaji kusaidiwa kutokamana na hali yake kama mnavyomuona hapa. Hapahitaji hata maswali. Sheikh Haidar simuone tu hivi, lakini ni mpofu wa macho, ana ulemavu wa macho na ana familia, hali ngumu kila upande. Sisi wenye macho, asiokuwa na macho ni zaidi. Huyu hata huwezi kumpa mtaji akaendesha. Mnunulie Sheikh Haidar hivi sasa tukutuku au boda boda, umwambie hebu nenda kazunguke, hawezi, hawezi. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu maisha wallahi ni wakusaidia. Huyu umwekee genge anaibiwa yote, hawezi kufanya kazi yake kwa hivi sasa. Alhamdulillah, atoe maneno ya Mungu kama hivi, Tuyasikilize, atakuwa ametusaidia kwa njia moja ama nyingine, nasi pia tutamsaidia kwa chochote. Sisi kama mashekhe tutasimama badala yake, tutamsemea kadhia zake. Kwa hiyo pesa ikitumwa tena, wallahi sirudishi kusema ile ishaisha, bado anahitaji kusaidiwa Sheikh Haidar, bado anahitaji kusaidiwa. Na watu kama hawa wakipelekwa sehemu ya social media, unakuta watu wenye social media zenye power na wao wanataka maslahi kupitia huyo. Sasa ndo maana sisi kuepusha fitna hizo tunasema namba yake aliitaja na leo haitaji tena, vipitie moja kwa moja. Na Haidari huyu hakuna hata mtu mmoja amempigia kwamba kwa Sheikh Othman nishakutumia pesa. Na hao watu wanavyoniamini hawawezi hata kumtafuta Haidari, ushapewa pesa na Sheikh Othman. Lakini mimi mwenyewe ndaombea pesa zipo, wala hajaniuliza wala hajui kuna nini maskini. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu kwa sababu hata hichi Sheikh Haidari anachosaidiwa bado ni kidogo kutokana na kile ambacho Allah ameturuzuku. Kwa hiyo huu msaada alosaidiwa tunaushukuru, lakini kwa mimi nauona hata bado ni mdogo, kwa sababu hili lingeshindikana bado ningelivaa mwenyewe, sijashindwa pia kulisaidia. Kwa hiyo nakushukuruni sana, endeleeni kumsaidia Sheikh Haidar, pengine na yeye ana machache ya kusema, tumsikilize. Lakini wakati huo namkabidhi kiwango hiki, hakijaenea chengine kipo kwa simu, nitamkabidhi Sheikh Haidar. Sheikh Haidar, mimi uniombee dua pamoja na watu waje inshallah.
Naam. Inshallah.
Inshallah khair.
Jazakallahu khair. Alhamdulillah rabbil alamin.
Inshallah.
Alhamdulillah, Allah tufanyie wepesi.
Haya, unawaambiaje watu?
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu, nirejee maneno yaliyozungumzwa na mdogo wangu hapa Sheikh Othman kwamba asiyeshukuru wanadamu si rahisi kumshukuru Allah. Allah anajaa moyoni mwako kwa imani zaidi, na kutokana na wakati mwingine imani inazoofika. Ndio maana hapa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha kwamba zifanyeni mpya imani zenu kila siku. Lakini watu hawahitaji imani. Sote sisi hapa tunaamini watu, kuwepo kwa watu kama vile tunavyoamini kuzikwa kwamba kupo, awe mtu si Muislamu awe ni Muislamu, anaamini uwepo wa Mungu, asiamini uwepo wa Mungu, anaamini kuzikwa kupo kwa sababu anashuhudia majeneza yakipita. Hivyo basi hawa watu unaowaona unashindwa kuwapa shukrani zao kwa yale wanayoyafanya. Na ndugu zangu, hili ni jambo la kiimani, hili ni jambo la kiibada. Katika Sura Al-Baqara, sikosei, katika aya ya 233 kuendelea, Allah anasema nazikumbukeni zile fadhila mnazopeana ninyi kwa ninyi, zile fadhila mnazofanyiana nyinyi kwa nyinyi, pia zile nazo mzikumbuke. Hivyo basi nichukue fursa hii kuungana na shekhe wangu, msimamizi wangu, ambaye kimsingi sioni aibu kusema ni mfadhili wangu miongoni mwa wafadhili, kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba narejesha shukrani kwenu. Narejesha shukrani kwenu kwa watu mbalimbali waliochangia, mbali na hawa waliotajwa, lakini pia ndugu yangu Sheikh Abedi pia kwa juhudi yako ulioifanya, inshallah Allah atakulipa. Lakini pia mamangu hapo Ujerumani, na wewe hukuwa mbali na hili jambo, ukalipigania ukalipambania mpaka likafika lilipofika. Alhamdulillah rabbil alamin. Na watu wote ambao mmeshiriki kwa hili, nyote ambao mlikuja mbio kulikimbilia hili, na Allah kwa uwezo wake atakukimbilieni kwenye majambo yenu na atakuguseni kwenye kila nyanja ya maisha yenu. Ndugu zangu watukufu Waislamu na binadamu wenzangu wote kwa ujumla, popote pale mlipo, kama alivyosema ndugu yangu, kuna baadhi ya mambo utatuzi wake kusema ukweli ni kifo tu ndio inakuwa limeisha hilo jambo. Nje ya hapo inakuwa hakuna. Lakini kwa baadhi yenu ambao siku zote mmekuwa mkitutizama, basi Allah akutengenezeni ya kwenu. Kwa hiyo kwa ufupi niseme tu kwamba ninashukuru kwa juhudi iliyofanyika. Moyo wangu umefarijika, moyo wangu umetulia, familia yangu ina amani.
Ina amani toka ilipopata taarifa ya ukamilifu wa jambo hili. Kwa hiyo alhamdulillah, nadhania kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitakapofika tu nyumbani, jambo la kwanza itakuwa ni kuwakabidhi kile ambacho kinawastahiki, na nina imani kabisa tutakuwa tumeelewana, na nina imani undugu utakuwa umerudi tu, si pesa hizi bwana. Kwa hiyo mimi najivunia nyie, lakini pia shukrani za kipekee kabisa ziende kwake bwana mdogo Sheikh Othmani, kwa sababu yeye ndio anatoa hii media na gharama inakuwa ni ya kwake ya kugharamia hii media. Hanidai chochote, hajawahi kusema hata siku moja, sasa shekhe, kwa kuwa umepata kiwango hicho tuchangie umeme au tuchangie basi hata betri za kamera hizi. Hata siku moja wala kugusia jambo hilo, hapana. Na si hivyo tu, wakati mwingine mimi huwa nastukia kwenye simu yangu 50,000 shingapi, elfu, yani kwa kadiri inavyowezekana. Baadaye kabisa ndo ananiambia uliiona? Nimemwambia ndio, lakini jina halikuja la kwako. Anambia ndio, nimemtumia wakala. Kwa nini? Kwa sababu mimi najua changamoto zako hapo, sio lazima mpaka uniambie. Ndugu zangu, kwa kweli hakuna ibada ngumu kama ya kuomba, kwa sababu kuomba si jambo linalompandisha mtu hadhi, wala si jambo linalompa mtu sifa, la, bali pale inapokuwa haibidi tena, hakuna namna, kama alivyozungumza mzee wetu aliyekuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye hapa tumezoea kumuita Mzee Ruksa, yani Sheikh Ali Hassan Mwinyi, alikuwa na maneno yake anasema, lisilo budi hutendwa. Kwa hiyo huwa tunafanya mambo yasiyokuwa na budi, hakuna namna. Kwa hiyo ndugu zangu, haya aliyoyasema kijana wangu, shekhe wangu, bwana mdogo wangu huyu, swala la kuendelea kushikamana tafadhali lifanyike, kwa sababu shughuli zetu sisi wengine ni hizi tu za la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kukicha ufikirie unatengeneza mada gani kulingana na muda uliopo. Nyakati kama tulizo nazo za Shaabani, tunahitaji kutengeneza mada ambazo zitawatayarisha watu kwa ajili ya mambo ya kufunga. Bwana. Kwa hiyo haya hayawezi kufanyika mpaka pawe na utulivu nyumbani, pawe na utulivu tumboni, pawe na utulivu njiani pia, kwenye manauli manini manini, haya yote ni gharama. Kwa hiyo kuendelea kunitupia mnachopata kwa kweli ni jambo ambalo halitakuwa na mwisho. Allah atakupeni. Lan tanaru birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Wema hasa ni kufikia hatua ya kutoa tunavyovipenda, na kwa kipindi hiki tunachokipenda ni pesa, ni kitu kizuri, ndicho kinatengeneza mambo mengi, lakini nyinyi mnajitolea na mnayafanya haya, Allah atakulipeni, Allah atakutengenezeni. Nami namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, namwambia hivi, kazi yoyote nzuri nitakayoifanya, jema lolote nitakalolifanya, basi naomba nusu ya mema hayo yawaendee ndugu zangu hawa ambao wananishikilia katika namna ya kuendesha maisha. Sina la kuwalipa, bali inshallah Allah atakutilieni katika akaunti zenu za thawabu yale mnaostahili kuyapata. Nafikiri kwa sasa sina mengi, lakini nawakumbusha na kujikumbusha nafsi yangu, shukurani ni ibada maalum. Shukurani ndicho kitu pekee ambacho kila muungwana anastahili kusema asante, asante sana, nashukuru. Alhamdulillah rabbil alamin.
Mashallah, kila alomfuta machozi Sheikh Haidar, Mwenyezi Mungu amfute machozi, amtengenezee mambo yake. Kama ana shida ya kazi, basi Mwenyezi Mungu amtengenezee kazi iliyokuwa bora kuliko aliyoitarajia. Lakini kama alikuwa anaomba uraia katika nchi apate kazi, Mungu ampe uraia kwa njia rahisi sana. Na kama ana kesi ashinde, na kama alitaka kudhulumiwa basi anusuriwe. Kila yule ambaye alioguswa japo hakuchangia, alikuwa na nia hiyo lakini hakuwafikiwa, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Nami niombe dua kwenu watizamaji insha Allah, manake hapa hapa nami ndo pa kuomba la kwangu. Niombeeni Waislamu kwanza kwa fadhila ya kumsimamia Sheikh Haidar. Mwenyezi Mungu aniwezeshe kitengo hiki niendelee, nisikichoke, na hata kama nachoka nichoke huko nikiwa nafanya, lakini la kuniombea nina jambo langu moyoni.
Na hili jambo nataka nilimiliki insha Allah. Sasa hapa kwenye furaha ya Sheikh Haidari hapa, nami ndo pa kufungua la kwangu. Sheikh Haidari ataondoka nalo na simwambii ni jambo gani, lakini ataniombea dua. Hilo tu Mwenyezi Mungu aniwafikie kwalo, linikute kabla pumzi haikutoka. Na nyinyi ndugu zangu, hili jambo insha Allah nanyi mniombee dua. Lakini dua juu ya hili jambo, unaweza ukaomba jambo halina kheri kwako. Naombeni mniombee kama lina kheri, na mimi Allah anipe mia mia insha Allah. Na kama kwangu halina kheri, kwa sababu yeye ndo anayejua, anipe lilokuwa bora zaidi ya hilo nilolitarajia. Lakini hii ni gham, ni jekejeke ambalo nalo, niombeeni Mungu, japo nami nakuombeeni, na dumu na adhkari. Kwa nini leo nami naomba dua kwa watu wangu? Kwa sababu mimi naweza nikakuombea dua wewe hapo hapo ikakubalika, lakini ile ile dua nikajiombea mimi pengine isikubalike, kwa sababu hichi kinywa changu wewe hujawahi kumsengenya mtu, kumtukana mtu, kumuasi Allah kupitia kinywa changu. Hichi kinywa kwa sababu nakimiliki mimi, pengine mimi nishawahi kusema vibaya, kwangu mimi kisinifaa, lakini nikikutumia wewe kikafaa. Na hili pia si jambo la bid'a, ni jambo la sunna, kwa sababu pia imethibiti sahaba akimwambia mwenziwe, niombee dua niitikie amin, na wewe pia utaomba uitikie amin. Akamwombea dua, niende vitani, nikutane na adui mwenye nguvu, nipambane naye, nimshinde, nichukue mali zake za kivita. Akaitikia sahaba amin. Na mimi dua kama hiyo, niende vitani, nikutane na adui mwenye nguvu, anishambulia, nikate kila kitu kiungo changu, alafu atundike juu ya miti, ili siku ya kiyama nikienda kwa Allah sina pua sina macho niulizwe. Na zile dua zilikuwa vile vile, mpaka yule mwingine alomshinda adui alipoona mwenzie kakatwa katwa, asema ile dua ya mwenzangu ilikuwa bora kuliko yangu. Kwa hiyo mimi nakuombeeni dua, muitikie amina, nanyi pia vile vile dua zenu naitikia amin. Allahumma taqabbal. Inshallah tukushukuru sana wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.